Tuko kwenye kipindi cha kampeni. Sijaona formula au mwongozo wa kuomba kula kwa wananchi ni upi. Tuna neno tu la ujumla tunasema kampeni, ila mwongozo wa kwenda kuomba kula kwamba mimi nikiongea hivi ndio nitakuwa nimefanya kampeni, akiongea nifanya kampeni, mimi sijauona. Natumia haki yangu ya msingi kama mgombea, naongea na waandishi wa habari kwa maana naamini nyie mnafika kwa watu wengi zaidi. Na hizi ni habari, tena habari njema kabisa. Nimekuja kwambia jamani, mpango uliopo hapa mgombea Kabendera nawaambiaje? Kipaumbele. Piga wagaragaza. Watoto mashuleni lazima wapate msosi, wapate chakula. Umeshaelewa? Sasa mimi naona sio ajabu. Lakini jambo lingine hapa nikwambie kitu kimoja. Kampeni nafanya. Kampeni nafanya. Unaweza sasa kujifananisha na wagombea wengine. Kama mtu ameona akifunga jukwaa pale akaongea na watu wa eneo lile ndio kafanya kampeni, sijui. Na kama tunafanya tathmini, je, kafikia watu wangapi? Unajua kafanya watu wangapi? Mimi kwa tathmini yangu najua nikishaongea na nyie kampeni nimefanya cha kwanza. Labda niwahakikishie. Kupita nyumba kwa nyumba, napita. Napita nyumba kwa nyumba, nawaambia na mabango yangu mnayaona. Ile si kampeni tosha. Babangu Kabendera anaonekana labda kama kwa jimbo la Ubungo. Sawa. Na maeneo nimepita labda tu sikukuiteni tukatembea pamoja. Lakini nimepita naomba kula. Sasa kuna dhana, ndio maana nasema kitu kimoja. Kwanza hakuna mwenye hatimiliki ya kuwakilisha wananchi wa Ubungo, hayupo. Ndio maana tunaweza kuchaguana tarehe 28 tumpate mtu mmoja, sio? Kwa hiyo hakuna kusema mimi, hakuna mshindi pale. Kuna mtu kafanya tathmini, alete tathmini kafanya wapi? Na anakula ngapi mpaka sasa hivi? Kwa watu wanafanya kupiga ramli. Mimi nimesema mpango wa kwanza nitapigana kuhakikisha watoto shule wanapata chakula. Sawa? Na pengine kama wataka kuona kwamba nazunguka kwa wananchi, nadhani ndio kwa kiu kubwa kwamba nazunguka ndio kuonana na wananchi moja kwa moja. Labda basi tutazunguka kama tutakaribisha karibu. Nitakapokuwa tuzunguke na uone ninapozunguka na wananchi. Lakini nimeongea nao, nimewaeleza, lakini hapa pia nasema niwaite ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu mnafika kwa watu wengi, mnafikisha habari kwa watu wengi. Mnisaidie kufikisha hizi habari kwamba mpango ni ule ule, ubwabwa mashuleni kama nilivyoandika, na wale watu walikuwa wanajaribu kupotosha ndio wapate habari kwamba sisi kama wao na mpango watoto wetu waende kushinda na njaa wao. Nchi hii wa Tanzania pesa zipo. Tunahitaji tupate wawakilishi twende tukapigane kule kwa maneno kule bungeni tuchonge mpaka hizo pesa zitoke. Ndio kilichobaki, tunalipa kodi. Tunalipa kodi, pesa zipo, wala sio masiara. Na mahospitalini pia mgonjwa apate chakula. Hii haina mjadala, na ninawaomba watu wa Ubungo tafadhalini sana, naomba mtume bungeni nikapiganie hili swala.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.